Naam, ni Jumatatu ya tarehe 17, Jumatatu tulivu kabisa, tukiwa tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa tunarejea kwenye majukumu yetu ya kawaida na tuendelee kumcha Mungu kwa yale yote ambayo tumeyapitia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini tunakaribishana tena kwenye sekeseke za michezo, sekeseke ambazo tunakujuza yale ambayo yakuwa yametokea kimichezo. Tukianza na kurejea kwa timu ya Simba Sports Club ambayo inatokea mjini South Africa kupitia Kenya na kuwasili majira ya mchana wa leo hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Timu hiyo inatoka South Africa baada ya kucheza mchezo wa Kaizer Chiefs ambao wamepoteza kwa goli 4-0, mchezo ambao ulikuwa ni robo fainali ya klabu bingwa Afrika, na Simba ana nafasi ya kuja kujiuliza hapa siku ya tarehe 22 ambao anaenda kurejeana na Kaizer Chiefs kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tukiwa tumeachana na kurejea kwa Simba Sports Club, lakini watani wao Dar es Salaam Young Africans nao wanarejea kutoka kusini mwa Tanzania, kwa maana mjini Lindi ambako walikuwa huko kwa mchezo dhidi ya Namungo, mchezo ambao umetamatika kwa bao kwa bila kufungana kwa 0-0, mchezo ambao Dar es Salaam Young Africans walikuwa na uhitaji zaidi, lakini Namungo nao walikuwa na uhitaji. Kwa hiyo mchezo mpaka unatamatika dakika 90 zinatamatika, mchezo ulitamatika kwa bila bila, kwa maana ya bila kufungana magoli, na imekuwa sare nyingine kwa Dar es Salaam Young Africans. Lakini leo jana wamerejea kutoka huko na kuja kuanza maandalizi ya mchezo unaofuata, na wanakuambia watajipanga kwa ajili ya michezo inayofuata mbele na hawajakata tamaa. Na picha za marejeo ni kama hivyo unavyoziona hapo kwenye screen yako, kwamba wamerejea wakiwa wanashuka kwenye ndege baadhi ya wachezaji hao. Tukiwa tunaendelea kusalia hapa hapa Tanzania, timu ya Simba Queens inafanikiwa kutoa ubingwa wake wa pili mtawalia, kwa maana ubingwa wa pili mfululizo baada ya kuwafunga Baobab Queens goli 1-0, na Simba Queens wanafanikiwa kutoa ubingwa huo. Ni ubingwa ambao wanasema wameutolea machozi, jasho na damu kwa msimu huu. Yanga walirekebisha timu chini ya mwalimu Edna Lema, lakini Simba wakawa imara zaidi na kufanikiwa kutoa ubingwa huo. Ubingwa huo unaenda kuwafanya Simba wanafikisha ubingwa wa pili kwenye ligi ya wanawake. Tukiwa tunaendelea kusalia hapa hapa, ile vuta ni kuvute ya siku hizi ambazo ile vuta ni kuvute ya mchezo wa Simba dhidi ya Yanga ambao ulikuwa umeahirishwa Mei 8, lakini sasa imejulikana tarehe rasmi Juni 3 ndio mchezo huo utapigwa wa Simba dhidi ya Yanga, kwa maana baada ya kuahirishwa ile tarehe 8, bodi ya ligi jana wametoa ratiba ya mechi mbalimbali ukiwemo na mchezo huo wa kiporo ambao utachezwa Juni 3. Tukiwa tunatoka kitaifa tunaelekea uga wa kimataifa. Leicester City wamefanikiwa kutoa ubingwa wa FA Cup baada ya kuwafunga Chelsea goli 1-0, mchezo uliochezwa Wembley. Dakika 90 zinakamilika, Chelsea amefungwa goli 1-0. Kwa maana Leicester wanafanikiwa kuwa mabingwa, na katika historia yao Leicester unakuwa ubingwa wao wa kwanza wa FA kutokea timu hiyo imeanzishwa. Na picha kama unavyoona hivyo, walikuwa wana furaha na hayo ndio makabidhiano ya kombe. Kwa hiyo Leicester wanatoa ubingwa wa FA msimu huu. Na tukiwa tunasalia huko huko uga wa kimataifa, FC Barcelona jana rasmi wamejivua kwenye mbio za ubingwa wa La Liga, kwa maana baada ya kupoteza mchezo goli 2-1 dhidi ya Villarreal, baada ya kupoteza mchezo kwa goli 1-0 dhidi ya Celta de Vigo, na sasa ndio wamejivua rasmi, na mchezo wa mwisho ndio utaenda kuamua nani anakuwa bingwa, kama Atletico Madrid ama Real Madrid, ambaye Atletico Madrid ana pointi 83 huku akiwa anafuatiliwa na Real Madrid akiwa na pointi 81. Kwa hiyo michezo ya mwisho ndio inaenda kuamua nani atakuwa bingwa wa La Liga. Lakini katika mashindano hayo hayo, kwa maana ligi hiyo hiyo ya La Liga Santander, Lionel Messi nadhani anaenda kujihakikishia kutoa kiatu cha ufungaji bora, kwa maana Pichichi, baada ya kufanikiwa kufunga goli la 30. Lionel Messi anafunga goli la 30, na hii inakuwa ni mwendelezo wa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya kwenye misimu kadhaa nyuma, na anafunga goli lake la 30 dhidi ya Celta de Vigo. Lakini hawa wa FC Barcelona hawakutoka kapa msimu huu.
Timu yao ya wanawake kwa maana timu ya kina mama ya FC Barcelona imefanikiwa kutoa ubingwa ya UEFA Champions League kwa upande wa wanawake baada ya kuwafunga Chelsea goli 4-0. Mchezo ambao ulichezwa jana usiku, Chelsea alipoteza mchezo huo kwa goli 4-0 kwa kipindi cha kwanza tu. FC Barcelona walikuwa wamefanikiwa kufunga goli 4, kwa maana mpaka dakika 90 zinakamilika FC Barcelona anatoa ubingwa akiwa amemfunga Chelsea goli 4. Hayo ni yale ambayo nilikuwa nimekuandalia leo kwenye Sekeseke za kimichezo. Nikwambie tusahau kusubscribe, kushare na comment ili wa kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapa. Pia kupita kwenye page zetu mama, kwa maana Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la @BonaTV. Unaweza ukapata huko tukapiga story nyingi. Mimi niliyekuwa nakuendesha gurudumu hili la Sekeseke za kimichezo ni Abu Ramadhani. Tukutane siku nyingine. Chao chao.